Kawa.
By the way, hongera sana kwa kuwa signed kwenye moja naweza kusema record label ambayo inakuwa, au sio? Natamani kujua ni vigezo gani ambavyo umeviangalia mpaka kubali kumwaga wino.
Mimi unajua nafanya vitu, mimi sikurupukagi kwenye vitu vyangu na naangalia, mimi nafanya kazi kimkataba, sifanyi kazi kimizuka. Yaani mimi sijafuatwa tu barabarani, huwa inabidi uje sijui no. Nimefuatwa kimkataba kibiashara. Kwa hiyo nimeangalia, je, biashara yangu na biashara yako zinaendana? Basi kama zinaendana naangalia manufaa yangu na naangalia na maslahi yangu. Basi hapo kama hapo sina tatizo lolote. Naepuka tu kufanya kazi na mtu kimizuka. Sipendi yani ile kwamba basi nitakuwa nakulipia video nini nini ya zile staki. Nafanya kazi kimkataba na tumesign kabisa, ni contract. Kwa hiyo kila mtu anatimiza wajibu wake kwenye mkataba. Yeah.
Huu mkataba ni wa muda gani?
Ni contract, sio kiolela olela.
Kuna zile story baada ya msanii kufikia malengo ambayo anayataka, mfano mzuri labda wewe kuna malengo ambayo umejiwekea na mkataba wako labda haukuruhusu wewe kutoka kwenye mkataba na wewe unataka utoke. Hakuna vikwazo ambavyo alikuwekea labda kama ule ambao tuliona kwa msanii fulani Harmonize?
No. No, mkataba wangu mimi uko free afu flexible. Kwa hiyo hata kama nikitaka leo hii nasema asifanyi tena ni sawa, kuna terms za kuzipitia, unazitimiza, unaendelea na mambo mengine. Mkataba sio vita. Mkataba ni makubaliano ya watu wawili, mna meet kwenye engo moja. Kwa hiyo nikiona labda kuna vitu haviendi kama ninavyotaka, na navunja contract kwa sababu mikataba siko chini ya mwanasheria bwana. Mwanasheria anaangalia terms hizi, basi inabidi kifanyike hichi na hichi na hichi. Fresh. Mkataba wangu mimi uko flexible, hauna noma kabisa. Yeah.
Talking about festival ambayo umeizungumzia kuwa mwakani utaenda kuifanya, natamani kujua ulikuwa ni mpango wa muda gani? Ulikuwa kabla ya kuwa signed au ulikuwa umekuja baada ya kuwa signed?
Mpango ulikuwepo muda, lakini nilikuwa sitaki kuwa na papala nao kwa sababu hicho sio kitu kidogo, kinahitaji nguvu. Kwa hiyo kama mimi mwenyewe niliona kabisa nahitaji kufanya kitu kikubwa, basi nahitaji nguvu kubwa. Kwa hiyo unajua cha kwanza ni idea, alafu ufanyaji ni kitu cha pili. Kwa hiyo idea ilikuwepo. Lakini kutokana sasa hivi nipo kwenye management ambayo ina uwezo wa kunipa mimi chochote ninachokitaka, basi nimeona hii ndio right time. Na pia nilikuwa kidogo nyuma kwa sababu nilikuwa nataka nimalize kumaliza album yangu. Kwa sababu nilikuwa sitaki kwenda kwenye tour huko kipindi sina package ya kutosha. Ndio maana hata sasa hivi nimebadilisha utaratibu. Sasa hivi kila mwezi natoa ngoma. Leo natoa ngoma. Hesabu siku 30 kutoka leo natoa ngoma nyingine. Kila baada ya siku 30. Kwa hiyo huo ni utaratibu mpya ambao nimeweka. Shida yangu tukifika kwenye festival niwe na package ya kutosha. So tena tunafika kwenye festival tunaanza kuimba tena kina Kabwela sijui kina nani, no. Lazima tuwe tuna package ya kutosha.
Album itakuwa official release lini?
Ni mwezi wa pili mwanzoni. Na kwenye kila festival huko nitakuwa nauza album. Yeah.
Let's talk about management mpya na of course na bosi wako ni Akida OG. Kuna zile story kuna kitu ambacho Dudu Baya kukizungumzia kuwa Stamina bwana akionana na mtu mwenye hela mjini, akiona huyu jamaa na wazifa basi anajipeleka kwake. Hii imekaaje?
Alisema nani?
Dudu Baya.
Lini?
Kusema mzee wangu.
Mimi sijawahi kumsikia na siwezi kutoa ushuhuda wowote kwa sababu sijawahi kumsikia. Lakini kama alisema hivyo pia, so unajua tunaishi kwenye nchi ambayo unaweza ukasema chochote tu. Huyo ni yeye. Kwa hiyo siwezi kukingana na mawazo yake yeye. Na wala siwezi, sina haja kumshadedea wala kumkazia kwenye mawazo yake. Au ni mawazo yake, yatabaki kuwa yake. Simple.
Roma katoa ngoma mpya na caption yake ilizua maneno mengi sana. Kila mtu aliongea la kwake kwa kile ambacho Roma alikiandika. Wewe na Roma ni washikaji sana. Tamani kusikia neno kuhusiana na Roma na kuhusiana na kile ambacho alikiandika kuacha muziki na nini.
Ndio maana niliuliza, mmeona sehemu Roma kaandika anaacha muziki? Au mmeona sehemu kaandika nyimbo yake ya mwisho? Nyimbo ya mwisho inaweza kuwa nyimbo ya mwisho kwenye vitu vingi tu. Ile ni nyimbo yake ya mwisho kwa jinsi ninavyojua mimi, ni nyimbo yake ya mwisho. Lakini kwa nini ni nyimbo ya mwisho? Hayo maswali sasa inabidi Bwana Roma mwenyewe ajibu kwa ukubwa kwamba kwa nini ni nyimbo ya mwisho. Kwa sababu mimi siwezi kumjibia majibu yake yote ya kwa nini ni nyimbo ya mwisho. Lakini all I know ni kwamba ile ni nyimbo yake ya mwisho. Ila hilo neno la kuacha muziki mimi sijaliona binafsi. Hata kwenye ile caption yake sijaona hilo neno. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni kawaida tu. Ni nyimbo yake ya mwisho. Kwa hiyo inaweza kuwa ni nyimbo ya mwisho ya vitu vingi sana.
Roma ameondoka Tanzania kwa muda mrefu sana na yuko Marekani kama ambavyo tunajua. Kila mtu anasema la kwake. Roma akakimbia nchi labda kwa kile ambacho kinaendelea, kuogopa kutekwa na nini. Kuna nini behind ukiwa kama mshikaji wake?
Hakuna chochote. Roma mbona yupo kwenye shughuli za kisanaa?
Na hiyo shughuli ya kisanaa ni alichaguliwa yeye kama yeye. Ilipelekwa proposal ya Rostam, lakini ilirudi ya yeye kama yeye kwenye masuala yake ya kisiasa siasa. Kwa hiyo hiyo ni inamhusu yeye. Yule kule yupo kwenye shughuli ya kisanaa kabisa. Kwa hiyo haihusiani kabisa na masuala sijui ya stories sijui za nini za
Kupitia nyimbo ya Roma, mule ndani kuna vitu fulani ameviongea vinaonyesha kwamba yeye kuwepo Marekani inakuwa kama inamuuma kutokana na familia yake ipo nchini Tanzania. Na wewe ni mmoja mshikaji wake ambaye familia yake wewe unaitembelea kwa moja ama nyingine. Ukienda kwenye familia, kitu gani ambacho waga wanakizungumza kuhusu Roma japo wana miss? Kitu gani ambacho wanakuambia ukiwa kama mtu ambaye upo kwenye familia?
au unajua kabisa familia ambayo mtu ana mke ana watoto wawili, watu hawezi kuacha, yani hawezi kuacha kummiss. Sawa, kummisi mume haiwezekani ukaacha hicho kitu kama hicho. Ni kawaida, period ni kubwa aliyokaa, lakini pia sio kwamba kakaa tu anakula bata, kuna kitu anachokifanya na hajakimaliza. Akimaliza nadhani atarudi, wala haina tatizo lolote. Kwa hiyo ni sasa na pale ni sasa mwanaume unavyoondoka nyumbani unaenda kutafuta riziki huko. Haimaanishi utachukua muda gani, lakini swala ni upate unachokitafuta, hiyo ndo kubwa.
Kuna vitu vingi viliongeleka baada ya picha ya mke wake ambaye yule ana mimba, vitu kama hivi. Viliongea vitu vingi. Roma yupo nje kwa muda mrefu.
Lakini vitu vyenu mkaja kujibiwa kwenye video, au sio?
Hata
Ni jinsi ya kuplay na ni akili za watu tu sometimes. Sometimes unawachokoza watu uone wanawatahisi vipi. Si umeona kama vile wamechokoza watu wamejaa. Kwa hiyo na amekuja amewajibu kwenye video. Kwa hiyo unaweza kuanza kuona okay, kumbe sometimes ni hivi na hivi na hivi na hivi. It's just a matter of creativity.
Stamina, katika video ya Kaka Tuchati kuna mdada alipita pale, alikuwa ameonekana upo naye chumbani pale. Ndio yule ndio ambaye ndo Mama Lionel ama?
No, sio. Sio, Mama Lionel hayupo kwenye video ya Kaka Tuchati. Sio. Video ya Kaka Tuchati hiyo ni msichana tu tulimtengeneza vile, kwa hiyo ni kawaida.
Lakini alivaa husika wa Mama Lionel kwa sababu alionekana akiwa na ujauzito.
Sijui kama ni vinaingiliana huko, lakini sisi tulitaka tuweke vile ili wewe utuulize. Na tunashukuru Mungu unatuuliza. Kwa hiyo lengo letu la kisanaa limefanikiwa mpaka hapo.
Kwa kile kilichotokea kwenye ndoa yako ya mara ya kwanza kabisa, changamoto ambayo ilikutokea, natamani kujua ni kitu gani ambacho ulimshauri mke wa Roma, kwa sababu yeye yuko Tanzania unajua, afu na mume wake yuko Marekani.
Akina Roma ndo nani, ndo akina Roma ndo watakiwa nishauri mimi. Kwa sababu wao wako muda mrefu kwenye ndoa. Yaani na yule ni best man wangu na mimi. Wao ndo wanataka kunishauri mimi. So mimi ni washauri wao. Wao mimi nawaangaliaga kama kioo. Yes, jamaa wanapendana mwanangu, uvumilivu, wana uvumilivu sana, kitu ambacho wewe najua hutaweza. Kwa hiyo nikiwaangaliaga just na fly na enjoy kuona navonaga kila siku wako pamoja. Haijalishi nini wala nini. Kwa hiyo kuna kitu kinafunza pale kwamba mambo ya ndoa yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Mama Ivan ni moja kati ya wanawake wavumilivu ambao mimi nishawahi kuwaona katika hii dunia. Kwa hiyo sio mswala la mchezo mzee. Wewe mwenyewe ungekuwa huko sasa hivi, ungekuwa tuseme uko Sweden mwaka na miezi miwili.
Na wewe ni moja kati ya watu ambao wewe ni moja kati ya watu ambao wamepewa jukumu la kumlinda sana Mama Ivan.
Unazijua pisi za town wewe. Na Mama Ivan namlinda kweli. Atoboi. Nalinda kweli atoboi, yani nipo.
Hongera kwa kundi la Rostam kuingia kwenye tuzo za MTV Mama.
Askari jamii nipo. Bwana.
Imekuwa ni nadra sana kwa wasanii wa hip hop kuingia kwenye tuzo.
Nadra, wewe simalize tu sentensi kwamba ndo mara ya kwanza, mbona unashindwa kusisitiza tu?
Sasa kwa nini ipo hivyo kwamba wasanii wa hip hop mnakuwa hamuingii sana kwenye tuzo?
Nadhani ni kutokana na game yetu ya hip hop jinsi inavyo.
Au creativity ni ndogo sana?
No, game yetu ya hip hop inaikuwaga sana nyuma. Na wasanii pia wa hip hop tumekuwa tunajiwekaga sana nyuma. Hatupush sana to the limit. Tunapush, unaweza kukuta pia hatupewi support. Unaweza kukuta kuna maki, mimi naona kabisa harakati za watu. Watu wanapush mzee. Yaani wanapush watu. Ukiangalia ngoma za watu wanapush, lakini unampushia nani? Unachokipush kinatakiwa pia kiwe pushed na wahusika, medias na vitu vingine kama hivyo. Lakini sisi ushindi wa kuwa nominated ule sisi tunaona kama ni ushindi wa hip hop. Yani ule ni ushindi. Unajua kuwa nominated tu kwanza. Kuwa nominated tu kaka. Yani ule ni ushindi tosha. Kwa hiyo kwetu sisi ule ni ushindi. Kabla hata huo ushindi wa tuzo. Huwezi jua mwanangu, unaweza kukuta nikapiga picha na mimi nimelala na tuzo kitandani, tumerudi nayo ikawa unyama tu.
Sasa hivi kuna upepo fulani kuna makundi fulani kwa hivi sasa yamekuwa yanapigana madongo design kama hiyo. Kwa nini hii inasababisha kuwa mwingie kwenye tuzo au ni mfumo tu wa maisha?
No, game ya hip hop inahitaji hivyo mwanangu. Yaani hip hop kawaida, watu kuchanana kwenye hip hop ni kawaida, na mimi nikisikiaga sistuki. Ndio maana hata mingi sasa mtu ananichana na sheka. Sema tu namwangalia ananichana nani.
Nikimwangalia naanza kumpima kwenye uzani. Je, tunafaa kukaa kweli kwenye bato moja? Kuna kitu nitapata? Sio tu mimi niende studio nipoteze muda wangu, nipoteze nguvu yangu, mashairi yangu, nianze kukuchana wewe afu mimi siingizi chochote. No, hiyo siwezi. Hiyo ni utanichana mpaka kesho kutwa, sitokujibu. Mimi nahitaji beef yenye manufaa. Tunapozungumzia beef ya Rick Ross na 50 Cent, basi tunazungumzia ni beef kweli ya kibiashara, linapigwa show moja kubwa, watu wanavunja vibunda, wanaondoka wanaenda zao mbele. Si unanielewa? Ila sio tu kuingia studio tu sijui nini nini, siwezi poteza muda wangu mimi. Na vitu vingi vya msingi vya kuandika. Kwa siwezi poteza muda huo. Ukinichana mimi nakuzoom tu. Lakini nikikuona kabisa wewe tunafaa kuwepo kwenye mzani mmoja. Ah, wewe mbona unanichana saa 6, saa 7 na mimi nimekuchana? Yaani hizi tu.
Kama nani ambaye unahisi upo kwenye level mnaweza mkachana?
Roma.
Achana na Roma.
Ah, sasa mimi sina mtu mwingine sasa. Sina mtu mwingine. Ni Roma. Roma akiamka asubuhi katoa diss track. Ah, mimi mwenyewe simkawizi. Ni tunaenda tu hivyo hivyo. Siwezi mtaja mtu mwingine. Sababu kuna watu pia siwezi, yani kuna watu mimi siwezi kuchana nao. Yaani leo hii mimi siwezi kutoka mbele naanza kuchana na Fid Q. Hiyo ni disrespect. Yaani ni kumvunjia heshima Fid Q. Haijalishi usipime uwezo, usipime nini. Mimi kutoka mbele kumchana Fid Q ni disrespect.
Kwa au mwezi PDQ.
Hujanielewa? Unajua kuna mtu, kuna mtu hutakiwi kabisa hata kama unamuweza. Cha kwanza heshima. Heshima yangu mimi kwa Fidi, Professor, CJ Mo, sijui wewe. Wale watu ndio wametengeneza hii game. Mimi naanzeje kuachana? Siwezi aise. Na nikisikiaga mtu anamdisi Fidi, sijui anadisi Professor nini, naumia. Naonaga yani hawa jamaa ndio wametutengenezea sisi mpaka sasa hivi maiki kibao zinanioje mimi. Unaanzaje kumdisi mtu namna hiyo? Unatakiwa umheshimu. Mimi nazungumza kwa hawa marapa wetu wa saizi zetu hawa. Hawa ndio ukichokoza moto nitakuzumu kwamba tunakaa kwenye chungu kimoja. Lakini kwa watu wakubwa kama hao, me I do respect. Siwezi fanya kitu chote foolish kwa mabraza kama hao ambao wametengeneza game yetu.
BASATA wametangaza mwakani patakuwa pana tuzo na ambazo zinaandaliwa hapa nchini Tanzania. Umejipanga vipi kuja kwenye tuzo za BASATA ambazo zinaandaliwa mwakani, na pamekuwa pana upepo fulani, panakuwa hamna tuzo kwa miaka kadhaa hivi?
Tuzo ni kitu. Tuzo ni kitu sana. Zinatakiwa ziwepo. Kwa kama zipo ni unyama. Tutapambana tuingie kwenye macategories nini. Kila mtu anafanya kazi yake kwenye engo yake. Kwa hiyo ni maendeleo. Kwanza BASATA kama BASATA kuwa na tuzo ni maendeleo. Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunakosa. Unajua inatakiwa iwepo tuzo yenye mdhamini. Ni kama zile unavyoziona BET, si unanielewa eh? Mdhamini yeye ndo anadhamini, lakini sio ndo mwenye tuzo. Sio inakuja sijui brand gani, sijui nini awards, sijui nini awards, sijui nini awards. Inatakiwa kama hivyo BASATA. Alafu wadhamini ndio waidhamini. Yes.
Stamina liweke bato hapa, Stamina na Nay wa Mitego.
Yeah.
Tunadondoka naye.
Battle la?
Nay wa Mitego na Stamina.
Kwa nini tuweke battle? Yaani mbona unaenda kwenye, yaani kwa nini tuweke? Yaani kwa nini tu battle? Kwa nini tu battle?
Sio hivi.
Ah, hip hop haitaki hivyo. Yaani inabidi iwe sababu. Yaani sio kwamba eti kwa sababu eti mimi na Nay labda washikaji au tunamudiana basi ndio huyo tuchanane. Lazima kuwe kuna sababu. Kwa hiyo hatu bato bato tu. Yaani tukirudi huko sasa tutakuwa tunarudi tena chini. Tushapote huo muda tushaposhaga huko. Sasa hivi watu wanafanya biashara, wanatafuta hela. Hatuna muda tena wa kuanza kubato bato tena.
Hizi.
Yeah.
Kwanza hongera sana mzee wangu kwa group la Rostam kuwa nominated kwenye tuzo za MTV Mama.
Yeah.
Najua ni kwa mara ya kwanza, lakini pia umesainiwa na Akida OG kama solo artist.
Yeah. Yeah. Yeah.
Rostam kwa wasanii wawili.
Yeah.
Sasa huoni kama kutakuwa kuna mwingiliano au ndo Rostam imekufa kwa sababu Roma pia ametangaza kuacha muziki?
Okay, naomba nianze na hapo hapo kwenye brand. Watu wanachanganya sana vitu. Unapomzungumzia Stamina ni brand inayojitegemea. Stamina ni Stamina tu. Roma ni Roma tu. Rostam ni Rostam tu. Yaani kuna brand tatu hapo, kuna Roma, kuna Stamina na kuna Rostam. Ndo sababu hata ukiona mimi labda nakuwa balozi wa Konyagi let's say, si ndio? Lakini haiko Rostam, yule ni Stamina ambaye ndo balozi wa Konyagi. Ukimuona Roma naye kwa mfano kaenda Marekani kufanya shughuli zake za kisanaa, kaitwa yeye, haijaitwa Rostam, kaitwa Roma. Kwa hiyo kuna muda wa Roma kama Roma, ambaye Roma mnamjua, Roma ni yuko chini ya Tongwe kwa muda mrefu sana, lakini Stamina yupo chini ya sehemu yoyote. Kwa sasa hivi ni Roma yuko Tongwe na Stamina yuko chini ya Akida. Ukija kwenye Rostam, hiyo sasa ni brand nyingine ambayo mlezi wetu mnamkumbuka ni Musa Babas.
Kwa hiyo ni brand tatu tofauti, hazitakiwi kumixiwa kwa pamoja. Yaani nikisainiwa mimi sio lazima asainiwe na Roma. Nimesainiwa mimi kwa kazi za Stamina tu, sio kazi za Roma wala sio kazi za Rostam. Yeah.
Okay, naongezea
Kwenye swali lako la pili, ili swali naomba watu karibia watu wote hapa msikilize na muelewe. Tunakuwaga, unajua sisi watu wa hip hop sisi ni watu ambao tunafichaga sana kauli zetu. Ukiona kauli anaitoa mtu wa hip hop ichunguze ndani mara mbili. Wewe umeniambia Roma anaacha muziki. Mimi naweza nikakuuliza wewe umeona wapi?
Kwenye statement yake ameandika Instagram.
Ameandika kwamba anaacha muziki au ameandika hii ni nyimbo yake ya mwisho?
Hii ametoa ngoma na hii ndo ngoma yake ya mwisho tokea aanze, tokea yani kuanzia alipoanza muziki.
Ya mwisho. Wewe unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi yuko Marekani. Au unajuaje? Inaweza ikawa ni ngoma yake ya mwisho kipindi Stamina ndo amepata mtoto. Inaweza kuwa ngoma yake ya mwisho Ivani kakuwa na miaka yake ile. Inaweza ikawa ngoma yake ya mwisho mtoto wake Eve sasa hivi anaanza shule. Neno ngoma ya mwisho sio kuacha. Mimi kama mimi sina taarifa hiyo kwangu mimi, ila na taarifa tu ya kuwa Roma ile ni ngoma yake ya mwisho ya kipindi chote alichokuhudumia. Kwa hiyo mambo mengine, kwa nini ya mwisho? Mimi nimekutajia machache. Kwa nini ya mwisho nyinyi waandishi? Hiyo ni homework. Pambaneni na Roma, waambieni kwa nini ile ni nyimbo ya mwisho. Lakini mimi sina taarifa, mimi kama mimi sina taarifa ya Roma kuacha muziki, na ningekuwa nayo ningekuthibitishia hapa hapa. Lakini mimi nimuelewa. Kwa hiyo nilivyoona statement, I hope watu wengi walielewa, lakini watu wengi hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo kauli inasema ni nyimbo yake ya mwisho, ila sio kaacha mziki wala hutomsikia tena. Tukirudi kwenye, imekuwa kama bahati bwana. Jana tumekuwa nominated bwana. Ni kitu kikubwa kwetu na ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama una mashaka na Rostam basi utapata kusikia taarifa maalum ya Rostam kuvunjika au haipo tena. Hiyo itakuwa ni maalum sasa. Ukiona hujasikia basi ujue hicho kitu hakipo na mipango yetu sisi inaendelea kama kawaida. Okay.
na swali hapo. Umesema next year tutapokea album yenye nyimbo 15.
Niwatoe hofu jamani. Mimi sijapata mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni binti ndo ambaye amenipa mimi mtoto. Kwa hiyo inabidi uelewe hicho kitu, na ni binti ambaye nipo naye ndio kabisa, lakini mimi am proud kupata mtoto. Kuhusu masuala mengine ya yeye sasa nafasi yake, nadhani ana muda sahihi. Ukiona mimi sijakuwekea hadharani, basi ujue nimeamua kukificha. Ikifika muda wa kukiweka hadharani, nitakiweka hadharani. Kwa sababu nilipata mtoto lakini nikaja kusema baada ya 40 yake kufika. Unaweza kuona ni kiasi gani, jinsi gani najaribu kuendo vitu vyangu visitokee tena vya nyuma au visitaki itilafu yoyote kwenye kumuingilia mtoto au mama mtoto. Nataka ku play safe kwenye kila sehemu. Yeah.
Sawa. Na maana Stamina, kwa sababu tunafahamu mtoto anakaa tumboni miezi 9 mpaka niko poa mpaka anazalia, na maana kuna kipindi kirefu sana.
Kwanza uko poa lakini video? Okay, sawa. Yeah.
Ndoa yako nafikiri ni mwaka jana tu ndio ilivunjika.
No.
Mwaka jana ndio sisi tulifahamu, mwaka juzi sawa.
Mwaka juzi. Yeah. Ni 2 years.
Ni 2 years. Huyo mtu uliyekuwa naye kwa kipindi chote cha, kwa nini umeamua kumfanya siri mpaka amekuja amejifungua, na mipango ya kuja naye kufunga naye ndoa hivyo, sababu tunafahamu kwa Kikristo ndoa ni moja tu,
Basi nikutoe shaka kwa sababu cheti cha ndoa kijaandikwa Kanisa Katoliki la vipi. Cheti cha ndoa kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka. Hakuna, yani unaoleta wewe hiyo ni kidini. Lakini cheti kile kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo it means pale pana sheria na kuna sheria zake. Kwa hiyo kuna sheria zipo ambazo unaweza ukavunja, unaweza ukafanyaje. Sheria zipo. Wewe upo kwenye upande wa kiimani sasa. Kwenye upande wa kiimani ndo tunasemaga ni muhuri wa moto. Lakini nikutoe shaka, maisha hayawezi kusimama. Hata kama kilitokea nini, maisha hayawezi kusimama. Maisha ni lazima yaendelee. Ni kama hivyo unavyoona. Sasa hivi tuna mtoto nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo huko kwa nyuma usinirudishe tena video, mimi naenda mbele.
ndoa itakuja.
Ikitakiwa kuwepo itakuwepo, na ikitakiwa kuwepo pia wewe ni lazima utajua. Kwa hiyo hizo plans zingine naziacha mimi kama personal. Sasa hivi focus yangu ni Bwana Lionel akue kidogo. Hayo mambo mengine ya ndoa na vitu vingine hayo utakuja kuyajua tu, kwa sababu hata pia naweza pia usijue pia na nikafanya hicho kitu kimya kimya.
Yote yanawezekana, yeah. Ila this time around ni too personal. Yeah.